Maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake katika Diplomasia yameadhimishwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Bi Riziki Pemba Juma, amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuangazia mafanikio na mchango wa wanawake katika diplomasia na ushiriki wao kimataifa.
Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna viongozi wengi wanawake ambao marais wetu hawa wameweza kuwachagua. Kwa mfano kwa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi amechagua viongozi wanawake wengi kuanzia mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na nafasi nyinginezo ambazo tunasema kwamba kwa sasa tuna kama asilimia 33 ya viongozi wanawake katika serikali. Lakini vile vile kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nako kwamba tumesogea nafasi yetu ya uongozi wa wanawake katika masuala hayo ya kisiasa. Lakini pia tunazungumzia mwanamke katika uchumi. Katika uchumi tunamwangalia pia mwanamke ambaye serikali zetu zimemnyanyua mwanamke huyu kwenye masuala mazima ya kiuchumi na kusimama kuweza kujitegemea.
Asilimia ya wanawake katika diplomasia imeshafikia 24%. Mheshimiwa Rais anapofanya uteuzi anazingatia vile vile uwakilishi wa mabalozi wa Tanzania nje kwa asilimia iliyofikia hadi sasa 24. Ukilinganisha na nchi nyingine ni asilimia kubwa, na nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upeo na ile wise leadership pamoja na kuona mbali.